Hali siyo shwari katika taifa la Italia lililopo katika bara la Ulaya kutokana na idadi ya vifo vitokanavyo na virusi vya korona kuendelea kuongezeka na kuleta athari za kiuchumi katika taifa hilo. Mpaka sasa jumla ya watu 366 wamepoteza maisha kutokana na virusi hivyo, huku watu zaidi ya 7,000 wakithibitishwa kuwa na virusi hivyo. Waziri wa afya wa taifa hilo amesema kuwa iwapo maambukizi yataendelea kuongezeka kwa kasi, watakosa vitanda kwa ajili ya kutoa huduma kwa wagonjwa. Mikakati ya kukabiliana na kusambaa kwa virusi hivyo inaendelea, ikiwemo kuwazuia wafungwa katika magereza ya nchi hiyo kutembea nje. Katika mataifa ya China na Korea Kusini, maambukizi mapya yanaanza kushuka tofauti na ilivyokuwa katika miezi iliyopita. Idadi ya watu katika taifa la China imeripotiwa kwa siku ya jana watu 44, tofauti na siku zilizopita. Hii ni ishara ya maambukizi kuanza kupungua. Nchini Misri, mtu mmoja raia wa Ujerumani anasadikiwa kufariki dunia kutokana na virusi vya korona, huku taifa la Uganda likipiga marufuku kufanyika kwa mikutano ya kimataifa pamoja na kuzuia raia wa nchi 7 kuingia katika taifa hilo. Mpaka sasa zaidi ya watu 100,000 duniani kote wameambukizwa virusi vya ugonjwa wa COVID-19 na watu 80,000 ni katika taifa la China. Watu 3,500 wamekufa kutokana na ugonjwa huo duniani kote. Wengi ni kutoka taifa la China katika mji wa Hubei ambapo ndipo chimbuko la ugonjwa huo.